بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، حث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tutaendelea na madarasa haya ya mustalah alhadithi katika kitabu cha Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani cha Nuzhat an-Nadhar fi tawdihi Nukhbati al-Fikr. Tumefika katika kauli ya Sheikh asema tambihani, tambihi mbili. Baada ya shazungumzia kuhusiana na hadithi ambazo tumeziita ni marfui na nyingine zinazoitwa ni mauqufi, yani zile zilizofika kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni marfui, zilizoishia kwa sahaba zinaitwa mauqufi. Na akazungumzia kidogo kuhusiana na masahaba na taarifa zake na nini na nini. Sasa akasema tambihi, akasema ahaduhuma, tambihani, tambihi mbili. Ahaduhuma, tambihi moja ya kwanza asema la khafaa birujhani rutbati man lazamahu sallallahu alayhi wa alihi wasallama wa gatala ma'ahu au gutila tahta rayatihi ala man la yulazimuhu, ala man lam yulazimhu. Asema tambihi ya kwanza ni kuwa haijafichika, yani kila mtu anajua haijafichika, birujhani rutbati man lazamahu, kuwa daraja ya yule alomlazimu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ina nguvu zaidi, yani kuwa kuna nguvu zaidi kwa daraja ya yule alomlazimu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hawa maswahaba. Waqatala ma'ahu, na akapigana naye, yani akawa naye upande wa Waislamu katika kupigana vita, akasimama naye katika vita. Au kutila tahta rayatihi, au ameuawa chini ya bendera ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani hawa wana nguvu zaidi, daraja yao ina nguvu zaidi, iko juu zaidi, ala man lam yulazimhu, juu ya yule ambaye hajaketi na Bwana Mtume kwa muda mrefu, hajamlazimu Bwana Mtume kwa muda mrefu, au lam yahdhur ma'ahu mashhadan, au hajawahi kuhudhuria na yeye mashhadi yoyote, vita vyovyote hajawahi kuhudhuria na yeye. Asema wa ala man kallamahu yasiran, na zaidi ya yule ambaye amemzungumzisha kidogo tu, yeye hakuzungumza na Bwana Mtume sana sallallahu alaihi wasallam. Au maashahu qalilan, au zaidi ya yule ambaye Bwana Mtume ametembea naye kidogo tu, hakutembea naye sana. Au raahu ala bu'd, au yule sahaba alionekana kwa mbali. Yani hawa daraja yao iko chini kuliko ya wale ambao wamemlazimu nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema au fi hali tufula, ama sahaba ambaye amekuwa wakati wa udogo, yani amekuwa sahaba lakini alikuwa mdogo yeye, hawezi kulinganisha masahaba hawa, ingawa wote ni wakubwa, wote wana daraja kubwa ya usahaba na nini, lakini huwezi kumlinganisha mfano Saidina Abubakar na sahaba ambaye alimuona Bwana Mtume akiwa mdogo sallallahu alaihi wasallam. Asema Sheikh rahmatullah alayhi, wa in kana sharafu suhbati hasilan liljami, hata kama ile utukufu ama sharaf ya suhba, utukufu wa usahaba unatokea kwa wote, yani unapatikana kwa wote, sawa ni sahaba mdogo au sahaba mkubwa, wote wanapata ule utukufu wa nini, wa kuwa wao ni masahaba, ingawa kama tulivyosema maratib zao zinatofautiana, daraja zao zinatofautiana. Yani kwa ufupi al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar anajaribu kutuambia kuwa as-sahaba maratib, masahaba wako katika daraja tofauti tofauti. Mara nyingine kuna wale ambao ni bora zaidi, kuna chini yao, kuna chini yao, mpaka baadhi ya maulama wamefikisha takriban tabaka 10 katika kutaja tabaka za masahaba, wengine wamefika mpaka tabakati 10. Kwa hivyo yani ni kulingana na kila mwanachuoni aweza kuwatofautisha ama kuweka daraja tofauti tofauti kulingana na fikra zake, lakini maswahaba kuna wale ambao ni bora. Kwa ufupi anasema waman laysa lahu minhum sama' minhum, asema na pia la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, waman laysa lahu minhum sama' minhu, na yule ambaye hajakuwa kutokana na hawa maswahaba, hajakuwa na kusikiza kutoka kwa Bwana Mtume, yani hajapokea kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam direct, maana alikuwa mtoto, alikuwa labda Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam labda akiaga dunia, labda usahaba alikuwa miaka 4, Huyu hawezi kuwa amesikia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa asema shekhe, fahadithuhu, basi hadithi yake huyu mursalun min haythu riwaya, ni mursal kwa upande wa riwaya, sio upande wa hukumu. Upande wa hukumu hadithi yake huyu inakubaliwa bila shaka, bila maneno. Hadithi yake huyu ni mursal. Mursal manake kama ilivyotangulia takriban ni kuwa ni hadithi ambayo kumeporomoshwa nani? Sahaba. Katika ile sanadi sahaba hakutaja. Sasa utaona mfano sahaba ambaye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akifa, yule sahaba alikuwa miaka 4. Kisha akaja akatuambia qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yeye moja kwa moja akamtaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu tuna hakika hakusikia kwa Bwana Mtume. Tunajua pale kuna sahaba ameporomoshwa. Kwa hivyo ile hadithi ni mursal, lakini akwambia hapa min haithu arriwayatu, kwa upande wa upokezi tu, kwa upande wa nini? Wa upokezi, sio upande wa inaitwaje, la ilaha illallah muhammadur rasulullah, sio upande wa hukumu. Ama upande wa hukumu, hukumu ya hadithi kama hii ni haina shaka, ni inaitwaje, sio mursal. Upande wa hukumu manake hukumu ya mursal kuna khilafu kama tunavyojua, na madhehebu ya Imam Shafi ni kuwa ile mursal haikubaliki. Sawa, mpaka wao wenyewe wanasema kuna sahaba ambayo riwaya yake ni mursal, lakini haipitii ile khilafu ya nini, ya marasili za masahaba, haipitii ile khilafu ya marasili. Haipitii ile khilafu ya marasili. Kwa sababu gani haipitii ile khilafu ya marasili? Kwa ajili huyu mpokezi kihakika ni sahaba ambaye yeye ni sahaba turuya, ni sahaba wa kumuona tu Bwana Mtume, lakini sio sahaba wa kufanya nini, wa kupokea kutoka kwake. Asema wa hum ma'a dhalika ma'duduna fi sahaba, na wao pamoja na hayo hawa ambao hawajawahi hata kupokea kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema wanahesabika kuwa ni katika maswahaba. Asema limanaluhu min sharafi ru'ya, kwa yale waliopata kwa usharifu wa kumuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha asema wathanihima. Sasa tambihi ya pili asema yurafu kaunuhu sahabiyan bitawatur. Sasa inajulikanaje kwa mtu ni sahaba? Asema bitawatur, kwa tawatur au istifadha. Tawatur maana imepokewa na watu wengi, kila daraja, kila tabaka, fulani sahaba, fulani sahaba, fulani sahaba, kama Saidina Abubakar, Saidina Uthman, Saidina Ali, Saidina Umar, kama kina Saidina Abdurrahman bin Auf, wale masahaba wakubwa kubwa, kwa tawatur kila mtu yajua kwa hawa ni masahaba. Au istifadha. Istifadha ni umashuhuri, kujulikana kwa umashuhuri. Istifadha inaweza kuwa chini ya utawaturi, kwa sababu utawaturi inatakikana kila tabaka ya sanadi watu ni wengi, lakini istifadha ni kuwa tu jambo hili ni mashuhuri. Mfano ni mashuhuri kuwa Ibn Ummi Maktumi alikuwa ni katika maswahaba. Wengine wanaweza kusema la, hii ni kwa tawatur, wallahu aalam. Lakini ni mashuhuri kuwa huyu Ibn Ummi Maktumi ni sahaba. Hii ni istifadha. Asema wa maa afwan au bil istifadha, au al istifadha, kisha au shuhra, au yeye sahaba yeye ni mashuhuri sana. Kuna tofauti baina ya istifadha na shuhra. Istifadha tukija katika maisha yetu ya kawaida ni kama tuseme labda mtu fulani anajulikana kwa yeye ni mtoto wa fulani, wewe hukushuhudia yale mazazi, hakuna ati watu 10, watu elfu wamekuja wakakwambia bwana fulani yule ni mtoto wa fulani, kwa hivyo hakuna tawaturi pale. Lakini inajulikana fulani bwana ni mtoto wa fulani, ile ni kwa istifadha. Kijiji kizima sisi twajua, ama mji mzima twajua. Ama fulani alifariki siku kadhaa, twajua alifariki siku kadhaa. Manake nasaba inathibitika kwa istifadha, na pia siku ya kufa ile mfano inathibitika kwa nini? Kwa istifadha. Bwana fulani alikufa, fulani alikufa baada tu ya siku ya Idi, ile siku ya pili baada ya Idi, siku tatu baada ya Idi yule alikufa, maarufu yani. Ile inaitwa nini? Istifadha. Ama shuhura ni umashuhuri ule wa kawaida, manake kidogo shuhura inaweza kuwa iko chini ya nini? Chini ya istifadha, wallahu a'lam. Asema au bi ikhbari baadhi sahaba, mtu pia anaweza kujulikana kuwa yeye ni sahaba kwa baadhi ya masahaba wakimtaja, wakimueleza, wao wakisema fulani huyu alikuwa sahaba, au baadhi thiqati tabiina, ama baadhi ya wale tabiina ambao ni waaminifu pia wakasema fulani ni sahaba pia, au bi ikhbarihi an nafsihi bi annahu sahabi, ama yeye mwenyewe ajieleze kuhusu nafsi yake kuwa yeye alikuwa ni sahaba, sawa. Lakini kwa sharti hapa asema idha kana da'wahu dhalika tadkhulu tahta al-imkan, ikiwa madai yake hayo, yani maneno yake hayo yanaingia katika uwezekano, yani yanawezekana. Sawa. Na pia kuna masharti ambayo yeye hajataja hapa. Maulama wanasema wa an yakuna adlan, sharti yake ni kuwa huyu awe ni mwadilifu, mwenye kunena maneno haya, mwenye kusema kuwa mimi ni sahabi lazima awe ni mwadilifu, na maneno yake yakubalike. Kisha kama tulivyosema iwe inawezekana, kisha pia lazima iwe kabla ya miaka 110 kufa kwake, lazima iwe kabla ya miaka 110 baada ya hijra Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa sababu gani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema katika hadithi kuwa baada ya miaka hiyo 100 hakutokuwa na mtu yuko hai kutokana na sisi. Hakutokuwa na mtu ambaye yuko duniani hivi sasa ambaye atakuwa hai. Sasa baada ya miaka 100 kutoka hijra ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ama kutoka kufariki kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mwaka 110 baada ya hijra. Sasa ikiwa mtu ataishi mpaka miaka 115, tutamwambia huyu si sahaba, kwa sababu ilifaa kuwa baada ya miaka 100 tangu maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam watu wote ambao walikuwa katika dunia wakati ule wameshafariki. Miongoni mwao nani? Miongoni mwao ni hawa maswahaba. Kwa hiyo lao akaja mtu akasema bwana mimi sahaba, kisha akaishi mpaka miaka 120 baada ya hijra, tutamwambia la, wewe huingii katika neno la Bwana Mtume. Bwana Mtume ashasema kuwa hawa watu walioko hivi sasa, wengi wa maulama wanasema yani walioko hivi sasa katika majilisi haya ama katika ile sehemu ya Hijazi, basi watakuwa wamekufa baada ya miaka 100. Hakutobaki mtu ambaye yuko hivi sasa ala wajhi al-ardhi baada ya miaka 100. Sasa wewe ilikuwaje ulibaki? Na haiwezekani kwenda nyuma, yani maneno ya Bwana Mtume haiwezi kwenda makosa. Sawa. Kisha pia miongoni mwa masharti wanaongeza maulama wanasema ni asifanyiwe inkari, yani watu wasije wakakanusha. Yeye akidai kuwa mimi ni sahaba, kusiwe na watu wengine ambao watakuja watafanya nini? Watakanusha yale maneno, ndio maneno yake yatakubalika. Kisha asema Sheikh rahmatullah alayh, waqad istushkila hadha al-akhir, na hii ya mwisho kumekuwa kidogo na ishkali. Waqad istashkala hadha al-akhira jama'atun min haythu da'wah. Asema na kuna baadhi ya maulama, jamaa ya maulama, kundi la maulama wamefanya ishkali na hii ya mwisho, mtu kudai kuwa yeye nani? Kudai kuwa yeye ni sahaba. Min haythu da'wa, min haythu inna da'wahu dhalika. Ishkali yao iko upande gani? Anasema min haythu, kwa upande wa kuwa inna da'wahu dhalika, hiyo hayo madai yake nadhiru da'wa man qala, yamefanana na madai ya yule aliyosema ana adlun. Na yule atakayekuja kusema mimi bwana ni mwadilifu, yule mwenye kusema mimi ni mwadilifu, haya madai maulama wanasema sio moja kwa moja bwana yanatukuliwa. Utasemaje wewe ni mwadilifu? Ushaona sasa Al-Hafidh Ibn Hajar anasema kuna baadhi ya maulama wanasema mtu kuja kusema mimi ni sahaba ni kama amekuja kusema mimi ni mwadilifu, lakini akasema wa yahitaji ila taammul, na hii yataka iangaliwe, lakini hakika kuna tofauti, kuna tofauti. Sisi manake tumesema katika huyu ambaye ni sahaba ama atakayesema kwa yeye ni sahaba kuna sharti, lazima awe ni mwadilifu, kisha pia awe hajafanywa nini inkari, yani hakuna watu wamempinga, hakuna watu wakaja kusema wewe bwana si sahaba. Hapa ndo inakubalika. Naam. Asema shekhe, au tantahi ghayatu sanadi ila ghayatu isnadi ila tabi'i. Haya, sasa anazungumzia alizungumzia ghayatu sanad, mwisho wa sanad inaweza kuisha kwa bwana mtume tukaita ni marfu'i. Mwisho wa sanad inaweza kuisha kwa sahaba tukaita nini? Mauqufi. Sasa asema au tantahi ghayatul isnadi ila tabi'i, ama inawezekana mwisho wa sanadi uishe kwa nani? Kwa tabi'i. Asema wa huwa, naye huyo tabi'i nani? Man laqiya sahabi kadhalika, ni yule ambaye amekutana na sahabi vile vile, yani kwa ile ile tafsiri ambayo imetajwa, kwa ile ile tafsiri ambayo imetajwa, yani sio lazima ati ameketi naye sana wa mpaka mwisho. Asema wa hadha mutaalliqun billugi, na hii inafungamana na nini? Na kukutana. Wa madhukira ma'ahu, na yale yalotajwa pamoja na nini? Na kukutana, isipokuwa illa gaidal imani bihi, isipokuwa ile qaidi walioiongeza katika kukutana bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akasema isipokuwa ile qaidi ya imani, yani manake tabi'i hatakuwa ati wa muumini sahaba, tabi'i itakuwa wa muumini nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna sharti, huyu tabi'i lazima afe katika Uislamu. Huyu tabi'i lazima afe katika Uislamu. Asema fadhalika khasum bin nabii sallallahu alaihi wasallam. Asema hii ni khas, ile kaidi ya kuamini hii ni khas kwa nani? Kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani ni kama kusema tabi'i nani? Tabi'i ni nani? Utasema tabi'i ni mtu aliyokutana na sahaba. Tabi'i ni mtu aliyokutana na sahaba wa mata ala alislami. Angalia, wa mata ala alislami. Tuko pamoja? Sio la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Man laqiya sahabi wa mata ala alislami, sio mu'minan bihi. Hautosema ni mu'minan bihi ay mu'minan bin nabii sallallahu alaihi wasallam. La, si lazima huyo awe mu'minan bihi. Kwa sababu gani? Kwa ajili yeye ni mu'minan bin nabii sallallahu alaihi wasallam, sio mu'minan bi hadha sahabi.
Hapo tu ndio kaidi ambayo imetofautiana. Asema wa hadha huwa al-mukhtar, na hii ndio kauli ambayo tumeichagua sisi. Al-Hafidh Ibn Hajar asema ndio kauli yake ameichagua. Asema kwa sababu gani? Khilafan liman ishtarata fi tabi'i tula almulazama. Khilafu na baadhi ya maulama wale ambao wamesharitishwa kwa tabi'i huyu awe na muda mrefu kukutana na yule sahaba. Yani mtu haitwi tabi'i mpaka aketi awe amelazimiana na sahaba kwa muda. Kuna baadhi ya maulama wanasema hivyo. Asema au suhbati sama au suhbati samaa. Ama wengine wamesharitishwa kuwa kuwe na usuhba wa kusikia, yani lazima awe amepokea kwa sahaba, au tamiz, ama lazima wawe wamekutana na huyo sahaba hali ya kuwa wao ni mumayyiz, yani hali ya kuwa huyo mtu ni nini, ni mumayyiz. Hizi zote yeye amezikhalifu. Yeye anasema la, kukutana tu inatosha, sio lazima haya masharti ya ziada. Yani sio lazima ati awe ameketi naye muda mrefu, sio lazima awe ameketi naye ile suhba ya kupokea kutoka kwake, na sio lazima ati kuwa alipokutana naye alikuwa ni nani, ni mumayyiz. Kisha asema Sheikh rahmatullah alayhi, wabagia baina as-sahabati wat-tabi'ina tabaga ikhtulifa fi ilhaqihim bi ayi al-jismayn. Asema na kuna gurupu moja imebakia ambao ni baina masahaba na tabi'ina, sawa, kundi moja, tabaka moja. Asema ikhtulifa fi ilhaqihim bi ayi jismayn, bi ayi al-jismayn. Asema kumekhtalifiwa baina maulama katika kuwaunganisha na moja ya hivi vikundi viwili, imma ni masahaba au ni nani, ni matabiina. Asema wahumul mukhadramun, na hawa ni watu wanaitwa mukhadramun min alladhina adraku, yani hawa ni wale ambao kwamba wamediriki, wamepata, wameishi aljahiliyata walislam, wameishi wakati wa jahiliya, wamediriki jahiliya na wamediriki nini, Uislamu. Wamediriki jahiliya na kwa kudiriki jahiliya wamefanana na masahaba walislam. Yani kudiriki jahilia na Uislamu ni kuwa wamefanana na masahaba. Kisha walam yarau an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini hawa hawakumwona bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa fa ashbahu at-tabi'ina, basi wakafanana na nani? Wakafanana na tabi'ina. Sawa, hawa ni inaitwaje? Wanaitwa mukhadramuna. Asema fa'addahum Ibn Abdul Barri fi sahaba. Ibn Abdul Barr akawahesabu hawa kuwa ni katika nini? Ni katika masahaba, na kitabu chaitwa Al-Isti'ab hapa aliwahesabu kuwa ni kama ni masahaba. Wadaa Iyadh wa ghayruhu, na akadai Al-Qadhi Iyadh na ghayruhu na wengine wengi, anna Ibn Abdul Barr yaqulu, kuwa Ibn Abdul Barr anasema innahum sahaba, kuwa hawa ni masahaba. Wa fihi nadhar, na hapa kidogo kuna nini? Kuna nadhar, yataka taamuli, yataka kuangaliwa kidogo. Asema li'annahu afsaha fi khitbati kitabihi, kwa sababu yeye mwenyewe aliyeka wazi Ibn Abdul Barr katika utangulizi wa kitabu chake, katika mukaddima wa kitabu chake, bi annahu inma awradahum liyakuna kitabuhu jami'an mustawiban li ahli al-qarn al-awwal. Asema yeye amewahesabu pale, amewataja pale kwa sababu gani? Iwe kitabu chake kimekusanya wote watu waliokuja karne ya kwanza, sio kuwa yeye amewataja kuwa ni nini, ni masahaba, la. Asema wasahihu, na sahihi, kauli ya sahihi, annahum ma'duduna fi kibari tabi'ina, wao wanahesabiwa kuwa ni katika wakubwa wa tabi'ina. Sawaan urifa anna alwahida minhum kana musliman fi zamani nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni sawa sawa akajulikana mmoja wao kuwa alikuwa ni Muislamu wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kanajashi, kama Najashi yule, amla, ama hakuwa Muislamu, yani alisilimu baada ya kufa kwa nani? Kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa vovote wanaitwa ni mukhadramuna. Asema lakin in thabata anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lailatal isra'i kushifa lahu an jami'i man fil ardi faraahum fayanbaghi an yu'adda man kana mu'minan bihi fi hayatihi idhaka wa in lam yulagihi fi sahaba. Asema lakini ikithubutu, kuna mazungumzo baina ya maulama, kuna khilaf baina maulama, ikithubutu kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam usiku wa Israi alifunuliwa, alikashifiwa kwa kila aloko kwenye ardhi, an jamii man fil ardi, akawaona na akawaona, faraahum, akawaona, alifunguliwa pazia akaona kila aloko duniani. Fayambaghi, basi inapaswa an yuadda man kana mu'minan bihi fi hayatihi idhaka, basi inapaswa kuwa aisabiwe yule ambaye wakati ule alikuwa anamwamini Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika uhai wake, idhaka, katika wakati ule, wa in lam yulaqihi, hata kama hakukutana naye, fi sahaba, huyo anastahili kuitwa kuwa ni sahaba. Kwa sababu gani? Asema lihusuli ru'yati min janibihi sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili kumepatikana kuona ru'ya kutoka kwa upande wa nani? Kutoka kwa upande wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na pia jambo ambalo tutanabahisha sisi tukisema kukutana, mtu kukutana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kukutana kule kunakojulikana. Lau mtu akaja baada ya kufa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini akamuona, angalia, akamuona, yani manake amemuona kabla ya kuzikwa, huyu haitwi kuwa ni sahaba. Huyu haitwi kuwa ni sahaba. Au mtu aliyemuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika usingizi, huyu haitwi kuwa nani? Ni sahaba. Anatajwa sana, anapigiwa mfano Abu Dhuaib. Abu Dhuaib ni mtu huyu amemuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuzikwa kwake, baada ya kufa kwake, lakini huyu hakumuona wakati wa uhai wake, basi huyu haitwi, haisabiwi kuwa ni katika nani? Ni katika masahaba. Naam. Asema Shekhe, faljismu alawwalu mimma taqaddama dhikruhu min alaqsami thalatha. Asema sasa kigawanyo cha kwanza katika hivi vigawanyo ambavyo tumetangulia kuvitaja, wa huwa ma tantahi ila nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hii ni ile ambayo inaisha ile mwisho wa sanadi, inaisha kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ghayatul isnadi, mwisho wa isnadi. Asema huwa almarfuu, inaitwa ni marfu'i, hadithi hii inaitwa marfu'i, sawaan kana dhalika alintihau bi isnadin muttasil am la. Na ni sawa sawa ikawa hiyo sanadi ni muttasil ama si nini, si muttasil, hiyo haituhusu, lakini imefika kwa Bwana Mtume, yani manake imenasibishwa na Bwana Mtume, inaitwa ni marfu'i. Kisha asema wathani, na ile aina ya pili huwa almawquf. Ya pili, aina ya pili ni ile inaitwa ni nini? Ni mawquf. Na hiyo ni ile gani? Anasema wa huwa mantaha ila sahabi, na hiyo ni ile ambayo imeisha kwa nani? Kwa sahaba, imefika kwa sahaba, mwisho wake ni sahaba. Utasikia an ibn Mas'ud qala hadha yajuzu hadha la yajuz. Ibn Mas'ud amesema jambo fulani lafaa, jambo fulani halifai. Ibn Umar amesema jambo fulani lafaa, jambo fulani halifai. Yani halikufika kwa Bwana Mtume, hii inaitwa mawquf. Kisha wathalith, na ya tatu almaqtu', inaitwa ni maqtu'. Asema huwa ma yantahi ila tabi'i, na hiyo ni ile ambayo inaisha kwa nani? Kwa tabi'i. Kwa hivyo tabi'i fulani, mfano Sa'id ibn al-Musayyib akasema hadha jaiz, hadha la yajuz, if'alu kadha, la taf'al kadha. Hizi zote zinaitwa nini? Ni maqtu'i. Hadithi hizi zinaitwa nini? Maqtu'i. Kisha asema waman huwa duna tabi'i min atba'i tabi'ina faman ba'dahum fihi. Tutaeleza inshallah kutoka hapo. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi awwalan wa akhira.